Sasa bwana Mpoki, mimi nakwambia twende Kongo, wewe unaniambia Kongo Dar es Salaam. Kuna Kongo Dar es Salaam,
Uliposema Kongo, nasema Kongo Dar es Salaam. Sasa nimekosea, Kongo Kinshasa.
Kongo Kinshasa, lakini sio Kinshasa.
Kongo Kinshasa, sio Kongo Dar es Salaam. Mwakilembe, Dar es Salaam ni jiji ambalo lina watu milioni 7 hivi eh?
Eh.
Lakini Kinshasa sasa, maana nazungumzia Kongo Kinshasa, sio Kongo Dar es Salaam.
Mhm. Eh.
Kinshasa ina watu milioni 17, yaani jiji la Kinshasa watu milioni 17.
Ndio. Eh. Sawa. Mhm.
Mwakilembe, Kongo hii tunaizungumzia hapa, ninasikitika kuizungumza Kongo kwa sababu Kongo hii
Mm.
ndio pale Afrika ilipo. Unapozungumzia Afrika yote,
Mhm.
Afrika bila Kongo sio Afrika.
Sawa.
Afrika bila Kongo sio Afrika, sababu Kongo ndio kitovu.
Eh.
Yaani Kongo, yaani chukua mali zote Afrika nzima unazikuta pale Kongo. Kwame Nkrumah Osagyefo mwenyewe alizungumza akasema kwamba Kongo peke yake.
Ehe.
Kongo Mwakilembe.
Ehe. Sasa.
Hotuba alizungumza Kwame Nkrumah,
Eh.
Kongo peke yake, wakitumia akili zao vizuri,
Eh. Ndio.
au Afrika ikaungana ikawa kitu kimoja. Maana alikuwa anazungumzia katika mlengo wa Afrika kuwa kitu kimoja, Afrika kuungana.
Mhm. Sawa.
Leo hii kuingia Kenya ni changamoto, unaenda wapi?
Ehe.
Kuingia Zambia unaenda wapi? Kwame Nkrumah alikuwa Afrika kitu kimoja.
Aya, sasa we Mpoki. Sawa, nashukuru sana kwa hao wakina Kwame Osagyefo Nkrumah. Naomba turudi hapa Kongo Mashariki hapa kwanza.
Kongo Mashariki Mwakilembe, huko mashariki mwa Kongo, nikupa taarifa kwamba M23 500 walikuwa wameuawa.
Eh. Mhm.
Ni taarifa za mwisho ambazo nilikupatia.
Sawa.
Walikufaje kufaje, nadhani nilishakuelewesha.
Mm.
Kuna ambao walishambuliwa na nyuki, kuna ambao walikutwa na magonjwa ya ajabu ajabu wakafia porini, kuna ambao walishambuliwa na nyoka, ila kuna ambao walishambuliwa pia basi na wadudu wasioeleweka, lakini kuna ambao walishambuliwa na wazalendo.
Mhm. Mhm. Sawa.
Wazalendo hawa ndo ambao ndo askari hawa, ndo wanajeshi, ndo walinzi wa Kongo Mashariki. Wazalendo nao wazungumzia nini?
Mm.
Vijana wadogo tu ambao wamesema kuliko tubaki nyumbani, bora tukafie vitani. Ndio hatuwezi kubaki nyumbani Kongo yetu ikiangamia.
Eh.
Hatuwezi kuona Kongo inaangamia, bora tukafia vitani, bora tukazikwa huko.
Aha.
Hawa Mwakilembe ni wazalendo, sio vijana wa kawaida hawa, sio vijana wa kuwachukulia kawaida kawaida.
Ndio. Eh.
Ni wale vijana ambao wanaweza hapo hapo akakamata kichwa cha mtu akachinja, akawa anacheka anacheka tu, wamevurugwa akili kwa sababu ya Kongo yao.
Ndio. Aha.
Mwalimu, unajua mtu anachanganyikiwa kwa sababu ya nchi yake, sio huku kwenu huko mliko nyinyi, mtu anachanganyikiwa kwa sababu ya mapenzi. Ni tofauti na Kongo. Kongo mtu anachanganyikiwa kwa sababu ya nchi yake, sio mapenzi.
Sawa.
Mwalimu, neno la Mungu Isabeth Mwakilembe, taarifa za jana nazokupa mimi za jana hizi ni nyepesi nyepesi nakupa.
Naam. Eh, jana hiyo. Aha.
Wamekufa wengine 225.
M23.
Hawa ni M23 ama M24 ama M23.
Aha. Ndio.
Kundi lililoanzishwa mwaka 2009
Aha.
mwezi wa 3 tarehe 23.
Ndio.
Mwakilembe, fahamu ya kwamba wamekufa wengine 223 jana.
Eh. Aha.
Unanipata?
Eh, nakupata.
Hatuwezi kujua idadi imeongezeka au imepungua.
Eh.
Aliyewaua ni nani Mwakilembe?
Aha.
Hatujui, lakini kikubwa zaidi tunafahamu kwamba wazalendo wapo kazini.
Ndio.
Wazalendo wapo kazini, sababu haiwezekani Kongo nchi kubwa vile, watu wakaja kuchezea wanavyotaka wao, haiwezekani.
Eh.
Na Mwakilembe, kwa kuwakumbusha ama kuwasisitiza
Ehe.
ni kwamba Wakongomani endeleeni kupeleka moto.
Ndio.
Wakongomani endeleeni kupeleka moto, yaani msije mkarudi nyuma Na msije mkarudishwa nyuma, endeleeni kupeleka moto ule ule.
Sawa.
Alizungumza Mangwea alisema kwamba spidi 120 kwenye kona shwa. Iwe ni hivyo hivyo. Tunasema mbio mbio, meno nje, mwendo wa ngili, mkia juu. Wakongomani waende hivyo hivyo. Kwa sababu unacheka.
Hapana.
Yaani ninachokizungumza kuhusu Kongo unacheka.
Sicheki.
Nikajua unacheka labda. Kwa hiyo mwalimu, ukielewa taarifa nayokupa hiyo, taifa la Kongo taifa tajiri duniani, lakini walaji ni wengi,
Hapana. Ndio.
wenye akili ni wachache ndani ya Kongo. Na maombi yetu kwa sisi miaka yote, kwa miaka ni Kongo isimame, kwa sababu ikisimama Kongo imesimama Tanzania, ikisimama Kongo imesimama Rwanda, imesimama Burundi, imesimama Kenya, imesimama Malawi, imesimama Zambia. Ikisimama Kongo imesimama Afrika nzima,
Ndio.
isipokuwa Mwakilembe. Mganga aliyeroga Kongo ni amekufa au yupo hai? Lakini ndugu yangu kutoka baadaye niambia kwamba
Ndio.
mambo ya Kongo tumwachie Mwenyezi Mungu. Hivi tumwachie Mwenyezi Mungu au tusimame tupambane na Mungu? Mimi namwambia kutoka ya kwamba mambo ya Kongo hatuwezi kumwachia Mwenyezi Mungu,
Sawa.
isipokuwa Kongomani wasimame wapambane wakiwa na Mungu
Ndio.
na sio vinginevyo, kwa sababu hii dunia wako watu wapo kwa ajili ya kuwatumia watu wengine, wako watu wajali maslahi ya watu wengine. Wakongomani wasimame. Mwakilembe, wewe mwalimu,
Nakusikia.
hoja yangu haikuwa wala hiyo. Hoja yangu ni kuhusu usaliti unaendelea ndani ya Kongo.
Usaliti.
Usaliti Mwakilembe.
Unamaanisha nini?
Nimekumbuka miaka ya nyuma kipindi cha Joseph John Pombe Magufuli, Bulldozer. Tumemisi sana huyu kiongozi wetu Bulldozer John Pombe Magufuli. Wakongomani waliwahi kulia, wakaandamana, Magufuli njoo uongoze Kongo hata mwezi mmoja basi. Kongomani. Alipokufa Magufuli, Wakongomani waliandamana barabara nzima, wameshika majani, wanamlilia Magufuli. Wakongomani wamemlilia Magufuli kwa miaka mingi.
Ndio.
Magufuli, kwa nini umekufa? Tutegemea ungesaidia na Kongo. Magufuli jamani. Mwakilembe, Magufuli
Tuendelee sasa. Umesema usaliti. Sasa Magufuli ndo ameisaliti Kongo. Wewe vipi, mbona sikuelewi?
inaniuma, Magufuli inaniuma Mwakilembe.
Sawa, tuendelee sasa. Si ndio hivyo alishaenda.
Nimeishia wapi?
Wewe bwana umesema
Nimekumbuka.
Kongo kuna usaliti.
Kinachoikwamisha Afrika kwa ujumla wake ni swala zima la usaliti.
Sawa.
Tunaenda mbele, tunarudi nyuma kwa sababu ya rushwa. Tunauana sisi kwa sisi kwa sababu ya kutumika vibaya.
Ndio.
Wako viongozi ambao tunao ni viongozi, kumbe ni mawakala wa shetani. Na nimeendelea kuimba kwa miaka mingi na nitaendelea kuimba kwa miaka mingine tena. Joseph Kabila, waache Wakongomani wapumue. Kwa heshima kubwa, Joseph Kabila awaache Wakongomani wapumue. Sasa taarifa mbaya, karama ilivyo mbaya, unapopanda ubaya.
Ndio.
Na mimi mwisho, mimi Joseph Kabila mwisho wake nani atakimbilia Rwanda, sio atakimbilia Afrika Kusini, sioni. Kama naamini Kabila na watu basi afahamu kwamba watu hana.
Kwa nini?
Dunia imebadilika mno. Kabila Mwakilembe itangaza akiwa amekaa miaka miwili Afrika Kusini tangu mwaka 2023.
Ndio.
Huko ndiko ambako ameficha utajiri wake na maeneo mengine. Joseph Kabila alikuwa anawalipa M23 milioni 1 dola za Kimarekani kila mwezi, kama sehemu ya kwamba wasilete vita wawe wapole.
Ndio. Kwa nini?
Akawaingiza wengine wengi wa serikali ya Kongo. Ndio wanaoisumbua Kongo leo, wasaliti. Joseph Kabila anahusika na kile ambacho kinaendelea Kongo.
Lakini kulinda heshima yake Kabila, kulinda heshima yake, akae kimya, aache nguvu mpya, aache vijana, aache viongozi wapya, aache damu mpya ipigania Kongo. Kama yeye alishindwa kuipigania Kongo, Kabila akae kimya. Sasa alipotangaza kwamba anaanza ziara yake ya kuelekea wapi huko Kongo Mashariki kwa ajili ya kwenda kuangalia masuala ya amani kule, wakati yeye ndo chanzo cha huu ugomvi, ndo chanzo cha hii vita, ndo chanzo cha watu wa Kongo kufa. Anakwenda Kongo Mashariki kama nani?
Ndio.
Ametumwa na nani? Anaenda kufanya nini? Kwa sababu alishastaafu siasa, ameshastaafu kuwa rais. Tena aliongoza kwa miaka karibia 16. Na pia kumbe na akili bwana, msako mkali umefanyika
Ndani ya Kongo.
kwenye makazi ya Joseph Kabila.
Aha.
Makazi yake ndani ya Kinshasa yamepekenyuliwa. Usalama wa taifa uko pale, unapekenyua kila kitu. Na nyumba yake moja kubwa, bonge ya jumba, bonge ya mansion iko huko kilomita 80 kutoka Kinshasa.
Ndio.
Maafisa usalama wako pale wengi wa kutosha. Na kule ya mashariki mwa Kongo tayari watu wameshafika kuhakikisha kwamba Joseph Kabila hatatembelea Kongo Mashariki.
Hiyo yote ni kumdhibiti.
Kumdhibiti, si ndio anahusika? Anahusika.
Ndio.
Tupo katika mchakato kwamba tunamaliza maadui, vita visiendelee. Wakongo wametoka, wanauawa kila siku. Chakula hakuna, usalama hakuna. Hapo Kabila eti mimi nataka nielekee huko Kongo Mashariki nikaangalie. Ukaangalie nani? Ukaangalie nini? Nani amekutuma? Sasa hivi anadhibitiwa hivi ninavyozungumza.
Ndio.
Wasaliti wanadhibitiwa.
Ndio.
Wasaliti wanafanya wanadhibitiwa. Kwa hiyo mwalimu, naona Mungu wazi kabisa kwamba Kongo Kinshasa, lakini safari hii Felix namuombea Mwenyezi Mungu